السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه أما بعد. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, watukufu Waislamu, kwanza nikihusia nafsi yangu pamoja na kuzusia nafsi zenu jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa leo tuko katika kikao chetu cha pili katika darsi ambayo kwamba tumeanzisha wiki iliyotangulia ya mambo yanafungamana na imani ya Muislamu, tukapata kufahamu ya kwamba at-tauhid huwa tariqu musilu ila Allah subhanahu, ya kwamba tauhid ndiyo njia ya pekee ya sisi kufika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hiyo ndo maana ya kalma ya la ilaha illa Allah. Kalma ya la ilaha illa Allah, Mtume alayhi salatu wassalam alipowaambia Makuraish, semeni la ilaha illa Allah mtafaulu, wao wakasema aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Muhammad anatufanyia leo na kutujalia kwamba tuwe na Mungu mmoja badala ya wale waungu wote tuliokuwa nao. Basi jambo hili ni la maajabu. Na hata leo Waislamu wakisikia habari ya kwamba shikamane na tauhid ambapo ni upwekesho wa Allah subhanahu wa ta'ala, wanaona kwamba jambo hili ni la ajabu. Itakuwaje biashara zetu? Itakuwaje boma zetu? Itakuwaje afya zetu? Yaani yeye bila ya hirizi, bila ya hazma, bila ya pete, bila ya shuka za mashetani, yani itakuwaje? Yani mimi nikae bila vitu hivi? Inna hadha la shay'un ujab, kwamba Muislamu abakie mwilini mwake hana chochote katika hivyo, nyumbani kwake hakuna chupa aliyozika wala hakuna karatasi aliyopewa akafunga inaning'inia juu ya paa. Itakuwaje na wanga? Itakuwaje na wachawi? Inna hadha la shay'un ujab. Kwa hiyo tukapata kufahamu ya kwamba Muislamu wa zama hizi anavaa pete za mashetani na anaswali nazo, na wengine wanaitwa kwamba ni masheikh ama ni maduat, walinganiaji wa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha wanawaambia watu kwamba kuna pete ya mvuto, kuna pete ya bahati. Hizi ni akwali zipo, si ndio? Na ikawa gumzo kubwa kwenye mitandao. Muislamu na yeye anaenda mbio apate pete lake la bahati. Muislamu wa zama hizi naye ako mbioni apate pete lake la mvuto, ili akikaa kwenye biashara zake wateja waje kwa wingi. Kwa hiyo akishakuwa anaitwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, anashangaa biashara yangu itakuwa vipi? Anajiuliza boma langu litakaa vipi na amani, hatulali, mapaka analia usiku kucha, mambo analia usiku kucha kwenye madirisha zetu, itakuwa vipi yani? Kwa hiyo akasema Sheikh Usama Muhammad Al-Awwad rahimahullah, faqad bayyana ar-rasul al-karim, na jambo hili la tauhid amelibainisha mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam ya kwamba Inna ikhtilafan sayaqa'u fil aqida, Mtume anabainisha kwamba ikhtilaf, mgongano, utofautiano utakuja tokea katika masala ya kiimani. Itakuja tokea kwamba Waislamu watazozana kwenye masaili ya imani. Hawa wanasema njoo nikupatie pete ya bahati, wengine wanasema hakuna pete ya bahati, watu wamkubali Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Huyu anasema njoo upate pete ya mvuto, wengine wanasema hakuna habari ya pete ya mvuto. Huyu anasimama anasema bwana, kuna majini wanasaidia, marohani hao waliokuwa nao ni wazuri. Wengine wanakuja wanasema hakuna habari ya marohani. Sasa masaili ya akida hapa amevurugika kweli, na jamaa zetu wanaangamizwa na kudidimizwa kwenye milango ya shirki kwa madai ya kwamba wana marohani wazuri, kwa madai ya kwamba anasubiani na wanyama wake ni wazuri. Madai haya ni batila. Muislamu anatakiwa afahamu ya kwamba jini anapokuwa mwema, yeye anabakia kumhofu Allah tabaraka wa taala. Pia yeye pia anabakia adhana ikiadhiniwa anakimbia kuswali. Yeye pia anabakia Ramadhani ikifika anakimbia kufunga. Yeye pia anabakia kama anamiliki nisab min almal, pia yeye anatakiwa kutoa zaka kama vile mimi na wewe. Tutakuja kuwafahamu hayo mbeleni, maisha ya majini katika umma, katika ulimwengu wa Kiislamu. Kwa hiyo Al-Alama Ahmad Uthaymin bin Taymiyyah anasema aljinnu kalinsi tamaman, hakika ya majini wote ni kama vile binadamu kabisa. Minhum alkufar wa minhum almu'minun, katika majini wapo makafiri na kati yao wapo wanaomwamini Allah tabaraka wa taala. Wa anna minna qasitun wa minna duna dhalik kunna taraiqa qidada. Wao wenyewe Allah anasimulia waliposema kwamba kati yetu si majini wapo ambao kwamba ni waovu na wapo kinyume chake, wapo ambao kwamba wameshikilia uadilifu na haki na wapo kinyume cha uadilifu na haki. Kunna taraiqan qidada, sisi sote tumegawanyika makundi mbalimbali, wako ahlusunna, wako tariqa, wako mashia, wako makafiri, wako washirikina, wako wachawi, wako wanga, namna vile wanadamu wako. Kwa hiyo tunapokuja kuzungumzia masaili ya akida, ambapo tumezungumzia habari hizi katika wiki iliyotangulia, tunapata maneno haya ya Sheikh Usama Muhammad aliposema inna ikhtilafan sayaqa'u fil aqida, ya kwamba Mtume alibainisha wazi kwamba ikhtilaf, mgongano utakuja tokea kwenye masaili ya imani, wa annahu la najatu illa li ahli tauhid alkhalis. La kuzingatiwa kwa Muislamu ni kwamba hakuna mafanikio kwa yeyote isipokuwa yule aliyeshika tauhidi iliyokuwa safi. Hiyo mizozano iwepo itakapokuwa, lakini afahamu Muislamu hakuna kufaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ila kwa yule ambaye kwamba amekamata tauhidi iliyokuwa safi. Tauhid ambapo hakuna irizi hapo, hakuna azma, hakuna albadili, hakuna pete za mashaitani, hakuna nguo za mashaitani. Yani Muislamu abakie yeye tu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hapo ndio mafanikio yanapatikana. Wadhalika biamrihi subhanahu, na jambo hilo ni kwa amri yake Allah tabaraka wa taala aliposema, wama umiru illa liyabudu Allah, na wanadamu wote hawakuamrishwa jambo tofauti ila waliamrishwa kwamba wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, mukhlisina lahu din, tena hali ya kumsafishia dini yake Allah. Kila Muislamu ahakikishe anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na aisafishe dini ya Allah kutokamana na kila kitu ambacho ni katika shirki. Hunafaa wa yuqimu sala. Hunafa yani mutahalifina ala shirk, wajiepushe na shirki, ila tauhid, na waegemee kwenye kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikishakuwa Muislamu amejiepusha na shirki, ameshikilia barabara ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, wa yuqimu sala, sasa ndio hapa anatakiwa kusimamisha swala.
Ikishakuwa ameweka mbali mashuka mashetani yote, hapa ndiyo anatakiwa asimamishe swala. Ikishakuwa amekusanya pete za majini wote akazitupilia mbali, ndipo sasa amri ya swala inakuja. Itakapokuwa ameepuka mahirizi na hazma, hapa sasa amri ya swala inakuja. Lakini ikiwa pete ziko za mvuto, swala ni haramu kwa mtu huyu, kwa sababu haina maana. Tunasema man allaka tamima faqad ashraka, atakayevaa au atakayeangika na kubandika tamima. Tamima ni mfano wa hirizi na mapete za mashetani na mahazma na kila ambacho kwamba ni katika hizo, hiyo ni tamima. Mtume anasema atakayevaa ama kubandika ama kuweka, faqad ashraka, mtu huyu ameshiriki. Sasa ikiwa Muislamu wa zama hizi anajiita kwamba ni Muislamu, ana pete yake mwenyewe ya subiani ama ya rohani ama anashuka na huko anasali, huyu ni mushriki. Mwanachuoni Saleh Al-Fauzan anasema idha sahhat al-aqida, pindi itakapokuwa sahihi aqida, yani tauhid ama imani ya Muislamu, sahha al-a'malu al-muslim, matendo ya Muislamu ndipo anakwenda kukubalika, yanakwenda kusihi mbele ya Allah. Lianna al-aqidatu sahiha, kwa sababu imani iliyokuwa sahihi, tahmilu al-muslim, inambeba Muislamu ala al-a'mali saliha, kwenye kuyatekeleza matendo mema. Imani ya Muislamu inaposalimika na shirki, imani hiyo inambeba Muislamu huyo kwenye kuyatekeleza matendo mema. Watuwajihuhu ila alkhairi wal af'ali alhamida, na inamwelekeza imani hiyo kwenye khairi na matendo ya kusifiwa, yani matendo yenye sifa njema. Lianna alibadatu, kwa sababu lianna alibadata, kwa sababu ibada la tanfa'u ma'a shirki, haina manfaa itakapochanganyikana nini na shirki. Ibada yoyote, ima ni sala, ima ni funga, au kusoma Qur'ani au kutoa sadaka, itakapokuwa anaitekeleza ndani yake kwenye maisha yake kuna shirki, ibada hii haina manfaa. Bal la budda min ijtinabi shirk, bal hakuna budi kwa kila mmoja kujiepusha na jambo zima la shirki. Ayakana nauhu, namna yoyote itakapokuwa shirki, namna yoyote, kwa sababu kila jamii ina namna ya shirki yake. Kila jamii, Mijikenda wana namna wanavyomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, Wasomali wana namna wanavyomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, Waarabu wana namna na njia zao za shirki ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na Wahindi vile vile. Kwa hiyo shirki yoyote, iwe ni shirki ya analog ama ni ya digital, namna yoyote anatakiwa Muislamu kujiepusha nayo ili matendo yake yaelekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na shirki huwa sarfu shay'in min al-ibada li ghairi llahi azza jalla, ni kutekeleza jambo lolote la ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuegemea kwamba hii pete ni ya mvuto inaashiriwa kwamba inavuta mambo yote mazuri, ikiwa ni biashara, ikiwa ni kazini, pete hii inaleta mazuri yote, maana yake. Kwa hiyo pete hii maadamu tunadai inavuta baraka zote, hapa tumemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, bali tunatakiwa kukubali kwenye vifua vyetu kwamba baraka zote ziko mikononi mwa Allah tabaraka wa ta'ala, na yeye anazileta kwa waja wake biqadari maalum, kwa viwango maalum anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu asema walau basata Allahu rizqa liibadihi, lau Mwenyezi Mungu angelifungua riziki kwa waja wake, kwa watu waliobeba imani ya kisawasawa, la baghau fil ard, anasema wangelifanya hawa ufidhuli kwenye ardhi, walakin yunazzil biqadari ma yasha, lakini Mwenyezi Mungu anawateremshia riziki kwa viwango atakavyo. Kwa Mwenyezi Mungu anaturuzuku sisi kwa mpango aliotupangia. Ikiwa Allah amepanga kupatia kingi, utapata kingi. Ikiwa Allah amekupangia upate kichache, utapata kichache. Kwa hiyo tunaposema kwamba kitu hiki kinaleta kile kingi ambacho Allah amekizuia, hii ndio shirki yenyewe.
Watukufu wa Islam, wama umiru illa liyabudu llaha, Allah sema hatukuamrisha wanadamu jambo lingine tofauti ila Mwenyezi Mungu aliwaamrisha washike ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mukhlisina lahu dina, tena hali ya kumsafishia yeye dini yake Allah, hunafaa, wajiepushe na shirki, waelekee kuikamata tauhid, wayuqimu sala. Ikishapatikaniwa hii sasa wasimamishe ibada mzima ya swala, wayutu zakata, kisha watoe na nini zaka, wadhalika dinul qayyima. Sasa hapo itakuwa Muislamu huyu ameshika dini iliyokuwa imara, dini iliyonyooka, dini iliyokuwa sawasawa. Itakapokuwa ametamka la ilaha illa Allah na akajiepusha na shirki, sasa asali, atoe zaka. Hii ndiyo dini iliyokuwa imara. Sura Tauba aya 11 anasema fa in tabu, na kama washirikina watatubia au makafiri watatubia, wataacha shirki na ukafiri waliokuwa nao, wa aqamu salata, kisha wakasimamisha swala, wa atau zakata, na kisha wakatoa na zaka, fa ikhwanukum fi din, hawa sasa ni ndugu zenu kwenye nini? Kwenye dini. Bimaana hapo sasa ni Uislamu wa kisawasawa. Kwanza waepuke shirki ama waache ukafiri waliokuwa nao kwa kutamka la ilaha illa Allah. Wakishafanya hili waishike sala na watoe zaka. Wakishafanya mambo haya matatu, hawa ni ndugu zenu kwenye dini. Kauli nyingine ya Allah tabaraka wa taala anatuambia wama arsalna min qablika min rasulin, e Muhammad, hatujatumiliza kabla yako mtume yoyote, illa nuhi ilaihi, isipokuwa tunampatia wahyi kila mtume tulimtuma. Gani? Annahu la ilaha illa ana fa'budun, ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki kabisa isipokuwa Allah tabaraka wa taala, fa'buduni, basi niabuduni. Kila mtume alipatiwa habari hii, kila mtume ujumbe wake ulikuwa ni huu. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa afahamu alicholetewa duniani ni kukanusha kila aina ya shirki, amwabudu Allah tabaraka wa taala, kwa sababu hiyo ndiyo risala ya Allah subhanahu wa taala kwa manabii wote, manabii wote kabla ya Muhammad alayhi salatu wasalam, na hata alipotumilizwa mtume naye akapatiwa kauli hiyo hiyo, sharaa lakum min ad-din, anasema tumeleta sheria kwenye dini, ma wasa bihi Nuha, sheria ambayo tulimuhusia Nuhu, wa Ibrahima na Ibrahim, wa Musa wa Isa, na tukamuhusia sheria hiyo hiyo Musa na nani na Isa, an aqimu dina wala tatafarraqu fihi, ya kwamba inyosheni dini wala musitengane wala musifarikiane kwenye masaili ya dini, yani masaili ya imani, hakuna mgawanyiko hapo, isimamishwe dini kisawasawa. Kabura ala almushrikina ma tad'uhum ilayhi, kisha Allah anamwambia mtume wake jambo hili limekuwa gumu kwa washirikina unapowaita kwenye tauhidi ya peke yake, unapowaambia waache hirizi, waache masanamu, waache pete zao za mvuto, jambo hili ni zito kwa watu hawa. Muhammad alayhi salatu wassalam, kabura ala almushrikina ma tad'uhum ilayhi wallahu yajtabi ilayhi man yasha wa yahdi ilayhi man yunib. Mwenyezi Mungu anamuongoza mtakaye kwenye akida iliyosalimika, na Allah anamuelekeza na kumuongoza man yunib, yule anayesikia akawa tayari kutubia na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ikiwa mtu labda alikuwa nazo zile pete akaamua sasa ni basi, maadamu nishasikia ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, hizi zote nazikusanya nazichoma moto. Na ikiwa labda anaogopa, kwa sababu anaweza akaogopa Muislamu huyu au mtu huyu, zilete hapa, atazichukua na atazichoma moto pale nje, tazitia moto hapo nje ya msikiti, kisha useme la ilaha illa Allah na utakasa amalu saliha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtume anaeleza na Allah, Kabura ala almushrikina, jambo zima la kubadili mawazo, la kubadili imani ya kwamba sasa nipo tayari masanamu kaa kando, sasa nipo tayari azma kaa kando. Kabura ala almushrikina ma tad'uuhum ilayhi, jambo hili linakuwa gumu na zito kwa washirikina unapowaita kwenye imani hii. Yani mimi niache pete langu hili, yani mimi niache shuka zangu hizi, pia napatiwa na mwalimu, kwa sababu anasema anapatiwa na mwalimu. Watukufu wa Islam, mwanachuoni Ahmad bin Taymiyyah anasema inna tauhida aslu liman, hakika ya tauhid ni msingi wa imani. Wa huwa alkalamu, na tauhidi ni maneno, alfariqu baina ahli aljannati wa ahli an-nar, yanayotofautisha watu wa peponi na watu wa motoni. Wa huwa thamanu aljanna, nayo ndiyo thamani ya mja kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yasihu alislam, wala yasihu islamu ahadin, wala hawezi kwa barabara au sahihi Uislamu wa mtu yeyote illa bihi, isipokuwa kwa nini? Kwa tauhid. Uislamu wa yeyote hawezi kuwa vizuri mpaka ashike nini? Tauhid. Waman kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Kisha akasema na yule atakayekuwa maneno yake ya mwisho ni la ilaha illa Allah, bimaana ni kalimatu tauhid, dakhala aljanna, anaingia wapi? Peponi. Kwa hiyo Uislamu wako ama Uislamu wangu hauwezi kuwa vizuri mpaka tushike la ilaha illa Allah, na la ilaha illa Allah haiwezi kuwa salama mpaka tuepuke vyanzo vyote vya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna yoyote ya shirki. Kama tulivyosema, kila watu, kila jamii, kila rangi wana namna wanavyomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo namna hizo kila mmoja aziepuke, amkamate Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo amali zake ziwe sahihi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nnas, enyi ndugu zangu, liajli tauhidillah, kwa ajili ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, wa ifradihi bil ibada, na kumpokesha Allah katika ibada zake, khuliqatil khaliqa, hapo ndio kwenye kusudio la kuumbwa viumbe. Kusudio la Mwenyezi Mungu kuwaumba viumbe wote ni kwa ajili ya kumpokesha Allah katika ibada. Walitahqiqihi, na pale inapohakikishwa tauhid, shur'at kila ibada, sasa inaingia kwenye sheria kila ibada. Itakapokuwa kila mmoja wetu amehakikisha kumpokesha Allah, sasa ibada inakuja kwenye sheria ya mja huyu. Lakini itakapokuwa mja hajakuwa tayari kumpokesha Allah, ibada si wajibu kwake. Inafahamika hii? Yaani ikiwa Muislamu ama ikiwa mja hajakuwa tayari kuepuka majambo ya kumshirikisha Allah, ibada siyo lazima kwake mpaka kwanza ahakikishe ametamka la ilaha illa Allah na vile vyanzo vya ushirikina amevitupilia mbali, ndio sasa swala inakuja mahali pake, ndio sasa funga inakuja mahali pake, ndio sasa zaka inakuja pahali pake. Lakini Ramadhani inawadia, labda bado miezi miwili ama mwezi mmoja na masiku au miezi mitatu, na huku tuna mapete yetu ya mvuto. Hii Ramadhani si wajibu kwetu mpaka kwanza hizi mapete tuzichome moto, mpaka kwanza zile pete za subiani zichome moto, mpaka kwanza zile pete zile mashuka za marohani ziunguzwe moto. Wanazifahamu, tulisema nitakuja nazo lakini nazisahau. Nakumbuka sasa hivi na nitakuja nazo insha Allahu taala, ili Waislamu wazione zile pete. Ukishaziona unajua kweli hizi za mashetani. Tulisema kwamba si haramu kuvaa pete, lakini ni pete gani ambayo si haramu? Kisha yale mashuka tutaleta hapa, na shekhe wangu kama yuko pia atamwambia shika huko, Waislamu waliona, shike kule, ameshika huko, ionekane, ili ukimpata jamaa yako anayo, fahamu huyu amehasiri dunia yake na akhira yake. Kama vile Mtume alayhi salatu wasalam anaposimulia sahaba Ya kwamba jaa rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam, raa rajulun, ya kwamba Mtume alimwona mtu amevaa mkononi mwake hilqa, hadithi tuliyosoma wiki iliyotangulia. Akamuuliza, ma hadhihi, hii iliyovaa ni nini? Akasema yule bwana, minalwahina, nilichokivaa hiki ni katika kinga. Hilqa hii ilikuwa ni ya rangi ya safra. Akamwambia Mtume, hii ni katika kinga. Hilqa hii ni sawasawa na pete hukumu yake, ni sawasawa na zile mashuka hukumu yake, ni sawasawa na zile mahazma na mahirizi hukumu yake. Wanavaa wakidai kwamba ni katika nini? Kinga. Ema lijalbi manfai, ima Muislamu huyu ama mtu huyu amevaa akidai kwamba inaleta manfaa, au lidafi dhur, ama amevaa kuzuia nini? Matatizo na madhara. Na huyu bwana naye alikuwa amevaa ili kuzuia madhara ama kuleta manfaa. Tumekamwambia la tazidu laka illa wahan, hii haizidishi kwenye maisha yako isipokuwa uoga na dhambi. Na kweli wale watu wa mapete ni waoga kweli, wale watu wa mashuka ni waoga kweli. Lau wataona kitu tofauti tayari hofu imemtanda. Mimi nasahau pete langu bwana, sijui liko wapi. Biashara akiifanya ikifeli tayari bwana ninaharibiwa mimi. Anasahau kwamba kuna qadar, anasahau kwamba kuna mpango wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ima biashara isucceed ama ifeli, na yote ni mpango wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ima utafute kazi upate ama utafute ukose, yote ni mpango wa Allah tabaraka wa ta'ala. Lakini wale watu wa mapete wanaona ili jipete limeisha nguvu, arudi tena likaongezwe pawa. Kama vile simu, anaona hii simu haina moto, hii imeisha battery, kwa hivyo ana charge. Kwa hivyo akishafeli kwenye mpango yake anaona lijipete limeisha nguvu, arudi likaongezwe pawa. Hivi ndivyo maisha wanayopitia, na haya ndio majambo ako nayo daima. Biashara ikisharibika, anaona mie bwana, hapana, hizi mashuka labda zimeisha nguvu hizi, aenda kaambiwe mashuka mengine tofauti na yale. Kama alikuwa na mbili akaongezwa na tatu na la nne. Kama alikuwa akiitishwa kuku akaitishwa na mbuzi, kwa sababu kila uchao anaongezwa vitu na vitu. Yote haya ni katika majambo ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo walitahqiqihi, pale itakapokuwa tauhidi imehakikiwa kwamba iko sawa, shur'ati kila ibada, sasa hapo inaingia kwenye sheria kila ibada. Fatauhidu wal ghayatu al-uzma. Kwa sasa tunafahamu kwamba tauhid ndio lengo kuu la kila mwanadamu, ndio lengo la kwanza kubwa la kila Muislamu kulitafuta. Mwenyezi Mungu anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hatukaumba majini na wanadamu kwa kusudio tofauti, ila Allah aliumba viumbe hivi kwa lengo la ibada, vyote vimpekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad kana al-anbiya'u yakhafuna ala anfusihim alwuqu'a fihi, na manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala wote walikuwa wakiechelea nafsi zao kuingia kwenye swala zima la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ikiwa manabii nao wanapatwa na hofu na wasiwasi wasimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, je, mimi na wewe? Inatakiwa Muislamu daima awe na hofu ya kuelekea kwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad hadhara Allahu al-anbiyaa ma'a manzilatihim, Mwenyezi Mungu aliwaonya manabii wake juu ya swala zima la kumshirikisha yeye pamoja na cheo chao, pamoja na vyeo vyao, kwamba huyu ni mtume wangu, ni nabii wangu, lakini hakuwaacha bure, bali aliwaonya kwenye swala zima la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wahashahum dhalika, na akawahofisha kwenye jambo hilo. Mwenyezi Mungu anasema walaqad uhiya ilaik, e Muhammad, tumekupa wahyi wewe Muhammad, wa ila alladhina min qablika, na tumewapa wahyi manabii waliokuwepo kabla yako wewe. La in ashrakta, lau kama utafanya shirki moja peke yake, shirki hii moja, anayepewa maneno haya ni Muhammad, mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Lau utamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala mara moja tu, la yahbatanna amaluka, matendo yako yanakwenda kubatilika.
Matendo yako yanakwenda kuharibika. Wala takunanna minal khasirina, kisha utakuwa pamoja na wale au miongoni mwa wale waliopata hasara. Huyo ni mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam, anapewa onyo hii, na wasia huu na onyo hii imewajia manabii wote. Allah alipowataja silsila ya manabii kisha akasema walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun, hawa manabii lau wangelimshirikisha Allah ingebatulika yale yote walioyachuma. Lau wangemshirikisha Mwenyezi Mungu, hao manabii waliotajwa kwenye sura, huo kurasa umetaja manabii kina Daud, kina Suleiman na wengineo. Kisha anasema walau ashraku, na hawa nao lau wangemshirikisha Allah la habita anhum ma kanu ya'malun, yangebatulika yale yote waliokuwa wao wakiyachuma katika matendo mema. Kwa hiyo ikiwa manabii wamepewa warning, wameonywa juu ya shirki, inaashiriwa kwamba mtu mwingine tofauti na manabii ni aula bidhalik, yeye ni nambari moja katika hilo. Wa ala dhalika sara salafu salih, na katika jambo hili la tauhid la kumpokesha Allah katika ibada wametembea kwenye barabara hiyo wema wote waliotangulia wote. Hakuna aliyesema mimi na pete langu la bahati, hakuna aliyesema mimi na rohani wangu ni mzuri, hakuna aliyekuwa na jipete lake la nguto. Wema wote waliotangulia, hakuna. Kila mmoja alihakikisha anafata barabara ya manabii ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Waman tabi'ahum biihsani, na wale wote waliofuata wema kwa wema wote, ila yaumiddin, mpaka siku ya malipo. Yeyote atakayemkubali Allah ni lazima atajiepusha na shirki. Wa fil hadith, na katika hadithi alladhi rawahu Muslim, aliyopokea Imam Muslim, annahu sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume alayhi salatu wasalam kana yukthiru min qawli, alikuwa akithirisha maneno haya akisema, ya muqallibal qulub, ewe mwenye kuzipindua nyoyo, ewe mwenye kuzigeuza nyoyo, thabbit qalbi ala dinika, ithibitishe nyoyo yangu, ibakishe nyoyo yangu kwenye dini yako. Qila lahu, Mtume akasemezwa kuambiwa, ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, innal quluba la tataqallabu, kwani hizi nyoyo zinaweza pinduka na kugeuka baada ya kwamba mtu alikuwa ni Muislamu akisawasawa, hatimaye akawa mushrika makafiri. Kwani hizi nyoyo zina tabia kubadilika badilika? Qala, Mtume akasema, inna quluba alibadi, hakika nyoyo za waja wote, baina asba'aini min asabi'i rrahman, zipo baina ya vidole viwili, vidole vya mwingi wa rehma. Yuqallibuha kaifa yasha, anazipindua namna anavyotaka, anazigeuza Allah namna anavyotaka. Fa inshaa subhanahu, Mtume akasema akitaka Mwenyezi Mungu mtukufu, aqamaha ala dinihi, anazithibitisha kwenye dini yake. Mwenyezi Mungu akitaka anabakisha nyoyo yako na yangu kwenye dini yake kisawasawa. Wa inshaa azaghaha, na Mwenyezi Mungu akitaka anaipindua, anakuitelezesha. Maneno ya Mtume haya. Falabd, sasa atakiwa afahamu kila Muislamu, idha manna Allahu alayhi bitauhid, atakaponeemeshwa na Allah kwamba yeye ni Muislamu, amezaliwa ndani ya Uislamu, ama amekuja akaingia ndani ya Uislamu baada ya kupata tamyiz, yeye mwenyewe akatamka la ilaha illallah, akawa amesilimu ilman, kisha akawa na ufahamu na elimu ya dini ya Allah, wa amalan, kisha akawa ameneemeshwa kwamba yeye anatekeleza matendo mema. Fa alaihi alkhawfu, anatakiwa kila Muislamu huyo awe na khaufu min zawali hadhihi ni'ma alazima, awe na khaufu ya kuondokewa na neema hiyo kubwa. Kwa hiyo kwamba sie tunasali tu Waislamu tutosheki, bali daima tunatakiwa tuwe na khaufu, isije Allah akatubadili kwenye msimamo tuliokuwa nao tukaja kuwa watu wengine wa makosa kabisa, na wala tusiwaone wale Waliopotoka kwamba ni wajinga, bali tuwaombee Allah subhanahu wa ta'ala, tuwaombee Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwamba Mwenyezi Mungu awajalie na wao wawe kama sisi, na sisi Allah tubakishe na tuthibitishe katika dini hii. Wa haqiqatul khawf, na uhakika wa khawf ya kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa haqiqatul khawfi min ashirki, na ule ukweli na hakika ya kuiogopa shirki. Sidqul iltijau ila Allah, ni ukweli wa kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Pale tunaposibiwa na majambo, hapo ndio inakuja sasa uhakika wa kuiogopa shirki. Naam, umegonjeka, ukaenda hospitali, ukafanyiwa vipimo, ukatolewa na damu, ukaangaliwa na haja ndogo na kubwa, ukafanya scanning za kila aina, mpaka kila kitu kikaisha kabisa. Alafu yule daktari mkubwa akaja kwambia, ndugu yangu, hatuoni kitu. Na vipimo havionagi kitu, na unalia kwa maumivu ya magonjwa, unakosa usingizi kwa wakati wa maradhi uliokuwa nayo, lakini vipimo vyote vinaangalia, vinasema hakuna. Hata madaktari siku hizi wanafahamu, wanakuambia angalia mambo ya kinyumbani, ama nenda kama ni Mkristo ambaye nenda kwa pasta wako, kama ni Muislamu ambaye tafuta shekhe wako. Naam. Sasa huyu Muislamu atakapokuwa kashafanya yote haya vipimo, akaonekaniwa hana shida yoyote, na bado uti wa mgongo unapasua, na bado kichwa kinagonga hakitaki kupoa, na vidonge unameza kila uchao, uhakika ukiogopa shirki sasa ya kwamba hapa hakuna tena kuangaliziwa, hapa tena hakuna masala ya ramli, hapa tena hakuna kwenda kulala kwenye mibuyu, hapa tena hakuna kulazwa tena kwenye makaburi, kwa sababu watu huchimbiwa hata mwanandani kule kwa waganga wanakokwenda wanachimbiwa, kwa mfano wa kaburi, wanalazwa pale siku 7, na ambayo ni miongoni mwa tiba, alale hapo kwenye mwanandani siku 7. Habari ya kwamba sasa lete mbuzi mweusi na ukanunue na sanda, ambayo kule kwenye tiba zao wanaita bafuta, hawaiti sanda. Ukiambia sanda unajua inakuwaje sasa? Unaambiwa toka bafuta. Bafuta ni sanda. Ama nimekosa sheikh? Kisha aje afanyiziwe mambo atakafanyiziwa, alafu mbuzi yule anafungwa fungwa ile kitambara kile chote vizuri, alafu anazikwa mzima. Labda mtauliza ulijua vipi ustadhi? Tunayajua kwa sababu kila mmoja kwenye familia yake kwa mara ngapi? Kuna Wakristo, kuna Waislamu, kuna washirikina, kuna Waislamu, kuna waganga, kuna waumini, kuna wachawi, kuna matabibu wa kisheria. Kila usra. Siku moja namuuliza bibi, nimeona kichwa ya nyoka imedungwa kwa mti, imewekwa kwa jua. Nyoka ule mkali mwenye sumu nzito, ile kichwa ilikatwa alafu ikadungwa kwa mti inawekwa, nikiwa mdogo. Nikauliza hii kichwa ya nyoka ni ya nini? Namuuliza bibi. Akaniambia hii kichwa ya nyoka ya mjomba wako hii. Mjomba ni mganga. Nikimtaja jina kwa wale watu wa hiyo sehemu watamjua, lakini simtaji. Akaniambia hii inakaushwa kisha itachoma pamoja na zile dawa. Kwa hiyo watu wakisema bwana watu fulani wanakula nyoka, hata wanakwenda kwa shirikina wanakula nyoka. Kwa sababu dawa hizo hizo ndizo zile ambazo kwamba atachanjwa nazo, atarambishwa, atachanjwa nazo, atapakwa hizo hizo. Na ndani yake kuna vichwa vya nini? Innamal mushrikuna najasun, hakika washirikina ni najis. Kwa watukufu Islam, uhakika wa khaufu ya kukimbia shirki, sidqu iltijau ila Allah, ni ukweli wa kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaposibiwa na mashakili, tukapatwa na matatizo ya kiuchumi, matatizo ya kimagonjwa, tumwelekee Allah tabaraka wa ta'ala.
Sahaba anakuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, niombee, huu ufukara aliokuwa nao umenizidi. Ufukara aliokuwa nao fanya nini? Umemzidi. Akaomba dua. Anakuja tena mbedui kwa Ali bin Abi Talib, ya Amira almu'minin, ewe kiongozi wa waumini. Anamshtakia majambo yake akimwambia kwamba mimi bwana, mpaka sasa hali zimenibana, zimekuwa ngumu, na pamoja na yote haya kwamba hali zimekuwa ngumu, wa alayya iyalun, na mimi nina ulezi mzito. Ali ibn Abi Talib akamwambia, alaika bil istighfar, nenda ukashikamane na istighfar, nenda ukashike jambo zima la astaghfirullah. Yule bwana akaenda zake masiku, kisha karudi tena, ya Amira Mu'minin, faqad istaghfartu Allah kathiran, mimi nilikwenda zangu na kaleta istighfari kwa Allah mara nyingi sana, walakin pamoja na istighfari nilizofanya hali yangu bado imezidi kuwa nzito. Akamwambia, la'allaka la tuhsinu istighfaran, huenda kwamba wewe istighfari yako hujaifanya vizuri. Daqiq, nenda ukatekeleze istighfari kwa deep heart, ndio maana yake. Kwa hiyo istighfar ni kikombozi cha uchumi. Sasa sisi tujiulize, istighfari zetu zinafanya maisha yetu kwa mepesi? Zinabadilisha hali zetu za kiuchumi? Kila mmoja Muislam na asiyekuwa Muislamu analia, bwana uchumi mgumu bwana. Kila mmoja Ruto, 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 kila mmoja. Hiyo ndio istighfari yake. Istighfari yetu leo nini? Ruto. Hiyo ndio istighfar kila mmoja. Lakini anasahau ya kwamba Mtume alayhi salatu wassalam anasema haitokuja siku wala zama illa walladhi ba'dahu asharru minhu hatta talqaw rabbakum fasbiru hatta talqaw fil hawl. Haitokuja siku wala wiki wala mwezi isipokuwa kitakachokuja mbele ni mbovu zaidi iliyopita. Yani hii siku ya leo hiyo ya kesho ni ngumu zaidi ya leo, mpaka tukutane nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akasema kuweni na subra mpaka mkutane na mimi kwenye haudh. Sasa je, hili Waislamu liko machoni mwao? Hebu wapige mfano wale wazee waliopatikaniwa zama za Kenyatta, maisha yao, na wale wazee waliokuwepo nyakati za Moi maisha yao, na wale wazee waliokuwa nyakati za nani? Za Kibaki maisha yao, na wale vijana waliokuwepo nyakati za Uhuru maisha yao, na sasa hivi ziko sawa? Ha? Haziko sawa na hazitokuwa sawa mpaka tukutane na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa watukufu Islam, uhakika wa khauf ya Allah subhanahu wa ta'ala ama shirk ni ukweli wa kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, wal-i'timadu alayhi, na kumwegemea Allah kwenye majambo yote, walibtihalu wa tadarru ilayhi. Ibtihal ni kuomba dua, wa tadarru na kunyenyekea kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaposhikika tuinue mikono yetu kwa Allah na tuwe wanyenyekevu kwake. Walbahthi an shirki, na daima Muislamu anatakiwa afanye uchambuzi. Walbahthu an shirki, Muislamu afanye upekuzi kuitafuta shirki, aifahamu ili aiepuke. Muislamu awe kila wakati anafanya uchunguzi, jambo gani ni shirki, jambo gani la makosa, ili apate kuyaepuka. Wa wasailihi wa dharai'ihi, kisha Muislamu afanye bahthi ya njia zote za kumpelekea kwenye shirki ili apate kuepuka. Liyaslam min alwuqu'i fihi, ili apate kusalimika kwenye kuingia kwenye swala zima la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna iqabuhu adhim, Kwa sababu adhabu yake kwa Allah hiyo shirki ni kubwa, wa jurmuhu kabirun, na dhambi yake ni kubwa. Qala taala, Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa ma yushrik billah faqad iftara ithman adhima. Hakika ya shirki, hakika Mwenyezi Mungu hasamei dhambi la kushirikishwa na anasamea dhambi isiyokuwa hizo kwa atakayemtaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Muislamu atakayeondoka duniani amesahihisha imani yake vizuri, ametakasa imani yake vizuri kwa Allah Tabaraka wa Ta'ala, huyu Allah akitaka atamsamehe dhambi zake bila adhabu, aingie janna kwa sababu ya tauhid. Na Allah akitaka atampatia iqabu ya madhambi yake kadri ya madhambi yake, kisha aingie wapi? Janna. Lakini atakayeondoka na jarima la shirki, ofa hii ameikosa, nafasi hii ameikosa, fursa hii ameikosa. Watukufu wa Islam, dakika 45 kama kaida yetu zimetimia, tutakomea hapa kwa leo insha Allahu taala. Tufahamu ya kwamba katazo la kumshirikisha Allah subhanahu wa taala limeanza kwa mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam na kwa manabii wote waliokuwepo kabla ya mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam, na ikakuja kwenye Qur'ani, walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun, la lau wangemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa sampuli yoyote ya shirki, basi matendo yao yote walioyachuma yangebatilika. Aya hii inatufahamisha sisi, lau tutamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa sampuli yoyote ya shirki, matendo yetu yamekwenda kubatilika. Allah atusailishie majambo yetu na atuongoze kwenye njia iliyonyooka na atuthibitishe kwenye imani iliyokuwa salama, atuonyeshe yale majambo ya kumshirikisha tuweze kuyaepuka. Allah, tunakuomba utustiri, utuhifadhi, utuepushe na vituko vya wachawi na wanga na shari za mashaitani wa kijini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.